Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi Nitakuua Mwenyewe msimu wa pili. Katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Jacqueline aliweza kupokea ujumbe bila shaka kutoka kwa Santana uliokuwa ukisema, nashukuru mmeugusa moyo wangu kwa kuangamiza wapendwa wangu, lakini nataka tu kuhakikishia kuwa usiku mmoja utatosha kulipa kile mlichokifanya kwangu. Jiandaeni. Naam, kilichoendelea ungana nami katika sehemu ya 9 nitakujuza. Japo simulizi yetu ndo inaelekea mwishoni kabisa, kwa sababu sehemu ya 10 ndo itakuwa ni mwisho wa simulizi Nitakuua Mwenyewe. Lakini ukimaliza simulizi usiache kutafuta simulizi inayokwenda kwa jina la Kwa Ajili Yenu Wanangu Nitamwaga Damu. Simulizi hiyo ni mwendelezo tu wa simulizi Nitakuua Mwenyewe, kwa sababu huko anakuja kuibuka mtu ambaye ndo anakuwa jambazi mkuu na kutengeneza kundi kubwa kweli la kimafia. Lengo ni kutaka kuangamiza kina Jacqueline. Mtu huyo ni nani? Ngoja nikujuze tu hapa hapa. Mtu huyo ni Bi Elizabeth. Kwa sababu mwisho wa siku anakuja kuamini kwamba kina Jacqueline ndio chanzo cha kuipoteza familia yake yote na watu wote aliokuwa anawapenda katika familia yake. Hivyo anakuja kuibuka katika simulizi hiyo ya Kwa Ajili Yenu Wanangu Nitamwaga Damu. Lengo ni kuweza kumteketeza Jacqueline pamoja na watu wake ili kuweza kulipa kisasi juu ya familia yake iliyokuwa imetokomea. Na ndipo anapokuja kugusa pabaya na kuweza kuangamiza watoto wa Jacqueline. Mama, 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 mama. Hapo ndipo unapokuja msara kwamba kwa ajili yenu wanangu nitamwaga damu. Mambo yalienda vipi? Basi majibu utayapata ndani ya simulizi hiyo, Kwa Ajili Yenu Wanangu Nitamwaga Damu. Mtunzi akiwa bado ni yule yule kamanda wetu Surutani Uwezo, ambaye ndio anaendelea kutikisa ndani ya mkasa huo mwingine mkali kweli kweli. Tutakutana humo. Mimi director weni kama kawaida nitaendelea kuwa nyuma ya mic kuendelea kuwakilisha mkasa huo kama tu ambavyo tulikuwa pamoja ndani ya simulizi Nitakuua Mwenyewe. Bila shaka umeenjoy na unaendelea kuenjoy, kwa sababu bado hatujajua familia Bi Elizabeth iliteketea vipi mpaka huyo mama aje kuamka na kutaka kuwashikisha adabu akina Jacqueline. Hayo mambo bado hatujajua, lakini ndio tuko sehemu ya 9 na tutafunga dimba ndani ya sehemu ya 10. Hayo yote tutayajua katika sehemu ya 9 na 10 ili kujua tunaanzia wapi katika simulizi mpya Kwa Ajili Yenu Wanangu Nitamwaga Damu. Nikudokeze pia tu, ipo simulizi ya kusisimua kweli kweli inayokwenda kwa jina la Nipo Hai, yani bado nipo hai. Kwa nini mtu aseme bado yuko hai? Maana yake alitaka kuuliwa ndo akarudi tena duniani, au ilikuwaje? Au aliuliwa na kisha ukarudi mzimu wake duniani? Ni simulizi moja ya kusisimua kweli kweli. Simulizi hiyo kiufupi tu utaipata kwa shilingi 1000 ndani ya SMX app, lakini 1500 ndani ya WhatsApp. Itakuwa na sehemu 5 tu. Ni simulizi kali bomba na kweli isiyochosha bali inayoburudisha kupita kawaida. Bana ndio. Sehemu ya kwanza itapatikana YouTube pia, lakini pia kupitia katika magrupu yetu ya WhatsApp itapatikana sehemu ya kwanza. Na namba ya kutucheki wakati wote ni 0677 062 012. Tucheki kwa nambari hiyo ili uweze kuipata simulizi hiyo nzuri kweli kweli, ambayo hakika hutojutia kuweza kuilipia kwa sababu itakupa burudani lakini pia jambo zuri la kujifunza. Hebu twende na mkasa wetu hapa Nitakuua Mwenyewe, hii sehemu ya 9 msimu wa pili. Tuendelee kutradadi na kutrendi ndani ya kisa hiki kizuri kweli kweli. Jacqueline aliusoma ujumbe ule na kuubeza na kuiweka simu yake mfukoni na kuingia garini ya safari ikaanza. Mzee Jerome, kwa kuwa mitaa alikuwa anaijua vizuri, alitumia muda mfupi sana kufika kwenye mitaa liliko kasri la Madam Nafiwe. Hapo aliweka gari kando ya barabara kwenye kichochoro ambacho kipo mita kadhaa kutoka kwenye jumba hilo. Hapo waliacha gari na kila mmoja alichukua zana yake, kisha wakapeana majukumu kwa namna ya kuingia ndani ya jengo lile. Na kwa kuwa Jacqueline na Roberto waliingia kwenye jengo hilo mwanzo haikuwa ngumu kwao, hivyo waliwaelekeza wenzao namna ya kukaa kwenye target. Jessica, wewe utapitia mlangoni kwa mbinu yoyote ile, kwani pale getini hukaa mlinzi mmoja tu. Mzee Jerome, wewe utasalia hapa hapa kwenye gari, kazi yako itakuwa ni kuangalia geti na kuchukua hatua stahiki. Roberto, utapita njia yako ile ile na mimi kule kule, ila kabla kila kitu kufanywa, mmoja wetu anatakiwa afike pale afanye doria kwanza, maana kwa sasa hatujui kwamba amejiandaaje. Jacqueline alihitimisha kugawa majukumu kwa kina Jessica.
Na kwenda mimi kuangalia na nitaleta majibu muda si mrefu. Roberto alimjibu akiondoka kwa mwendo wa kunyatia kuelekea upande wa nyuma wa jengo lile, na baada ya kulifikia aliupanda ukuta na kuchungulia ndani. Aliangaza huku na kule, lakini hakuona hata kivuli cha mtu japokuwa kulikuwa na mwezi muda huo. Watakuwa wamekaa upande gani hawa? Mbona kimya sana kiasi hiki? Au wako ndani? Hebu ngoja kwanza. Alijiuliza maswali na kukosa majibu, na mwisho akaona ateremke pale juu na kuingia ndani ambako alitoa kwa staili ya kujiviringisha. Kisha akajiinua na kupiga goti, kisha akachomoa kisu na kurudisha bastora sehemu yake. Kisu kikiwa mkononi alianza kutembea kusogea akiwa kainama. Alifika mpaka kwenye ukuta wa jumba lile na kufikia dirisha ambalo lilionekana lina taa ikiwa inawaka. Alifika akainuka kwa kuibia na kuchungulia ndani, lakini hakuona mtu yoyote ndani yake. Aliondoka na kulifuata dirisha la upande mwingine nako alichungulia ndani, lakini hali ilikuwa ni ile ile. Washenzi hawa watakuwa wapi? Alijiuliza tena baada ya kuangukia pua. Ikabidi arudi nyuma na kuendea mlango wa kuingilia ndani kwa mwendo wa kunyata. Alifika mlangoni ambapo alinyonga kitasa kikakubali. Aliingia ndani ambako huko alikagua kila chumba na kona zote, lakini hakuambulia kitu chochote kile. Alitoka nje na kurudisha mlango kama ulivyokuwa na kuondoka. Akalifuata jengo dogo lililokuwa upande wa kulia kwake na kuanza kulinyatia kama kawaida kwenye madirisha ambako alichungulia ndani, lakini hakuweza kuona mtu. Bullshit. Watakuwa wapi hawa? Au wametuchezea picha nini? Alipojiuliza swali hili akajikuta mwili kama unapata ubaridi hivi. Vipele vya baridi vikamtoka mwili mzima, hapo kengele hatari ikamgonga kichwani. Kwa nini hivi? No, hapana, hapa kuna mchezo tumechezewa. Aliondoka eneo lile na kwenda kuparamia ukuta haraka na kurukia nje na kutoka mbio kuwafuata akina Jacqueline. Tumechezewa mchezo hapa ndugu zangu. Yaani jengo liko kimya sana, hata panya tu hachezi humo ndani. Na katika kujiridhisha nimeingia mpaka ndani, lakini hali ni ile ile. Maneno ya Roberto yakawa kama yameongea na ubongo wa kumbukumbu wa Jacqueline ambaye alikumbuka ujumbe wa Santana, na hapo hapo alimtaka mzee Jerome ageuze gari haraka sana na kurudi nyumbani. Umehisi nini mwanangu? Mzee Jerome aliuliza huku akigeuza gari. Hapana, ila ni kama anahisi kwamba washenzi wameelekea nyumbani, Jacqueline alimjibu mzee Jerome. Hata mimi ninahisi hivyo hivyo. Na kwanza nina mashaka hata yule mwenyekiti anaweza kuwa alitumiwa tu bila kujua na Santana. Roberto alionyesha hisia zake kwenye hilo. Acheni basi kubashiri mambo, hebu tusubiri kwanza tufike, mengine yatajulikana huko huko. Jessica aliona wakatishe maongezi yao, kwani hawakujua namna gani alikuwa akiumia juu ya dada yake kumkuta salama au la. Huku Jacqueline naye aliendelea kujiuliza juu ya ule ujumbe aliotumiwa ulitoka kwa nani, maana haukuwa na jina la mtumaji. Na hapo akaitoa simu yake na kuangalia tena ujumbe ule, lakini ilikuwa vile vile, namba iliyotumika ilikuwa ni ngeni. Hivyo akaona hakuna haja ya kuendelea kuwa nao, akaufuta na hakutaka kumwambia mtu yoyote mle kwenye gari, akaiacha ibakie kuwa siri yake. Walipokaribia mtaa wao kama nyumba ya nne hivi nyuma, walisimama na kila mmoja silaha mkononi na kuanza kuelekea nyumbani. Jamani, nyumbani kila mmoja anaifahamu ilivyo. Hivyo cha kufanya hapa ni kupita pande mbili tu, yani kulia na kushoto. Roberto na Jessica piteni kulia, halafu mimi na mzee hapa tunapita kushoto. Jacqueline alitoa maelekezo kwa wenzake na kisha minyato ikaanza. Walitembea mpaka karibu na nyumba kwa kila watu upande wao na kufikia ukuta ambao kwa tahadhari kubwa waliupanda na kuingia ndani. Na baada ya kutoa walikwenda moja kwa moja mpaka kwenye madirisha na kuchungulia ndani, lakini kwa upande wa Jessica na Roberto, wao baada ya kuingia ndani walikwenda kupitia kwenye maua ambako walikutana na mshangao baada ya kukutana na mwili wa Victor ukiwa karibu na ukuta wa nyumba ukiwa umeshambuliwa na visu vya kutosha. Mungu wangu, Victor kashambuliwa tayari na wenda wazimu, aliongea Jessica ambaye hakutaka kupoteza muda. Alikimbilia ndani akipiga kelele za kumuita dada yake. Hakujali wameondoka au bado wapo, yeye akili zake zilikuwa kwa dada yake tu. Aliingia ndani na kukutana na kina Jacqueline akiendelea kuwatafuta baada ya kukuta vitu vimevurugwa si mchezo. Victor yuko huko nyuma kalalia midamu kibao yani. Jessica aliongea bila kujali kama kuna mtu ataumizwa na kauli yake. Unasemaje Jessica? Mzee Jerome alimgeukia Jessica na kumuuliza swali ambalo kabla hajajibiwa alitokea Roberto akiwa kambeba Victor ambaye alikuwa kalegea kuashiria kuwa amekufa, huku Roberto akilia. Kila mmoja alimfuata ili kuhakikisha kama ni kweli.
Wakiwa bado wanamshangaa Victor kwa namna alivyokuwa, mara mlango wa chumba cha mzee Jerome ulifunguliwa. Wote walimwangalia Mustafa aliyetoka humo huku akiwa anavuja damu puani na mdomoni, na kutokana na kuvuja damu nyingi alipofika tu sebuleni alianguka chini na kuanza kukoroma. Wote walitazamana kwa kinachoendelea pale. Mzee Jerome hakusubiri, alimfuata mtoto wake pale chini na kuanza kumtingisha. Musti, Musti, Mustafa, amka ulale kama ndugu yako, amka, amka. Mzee Jerome alipiga kelele na kuanza kulia kwa sauti kubwa kweli kweli. Roberto alikwenda mpaka kwenye kiti kikubwa na kumlaza Victor pale, kisha akamfuata mzee Jerome pale chini na kumwondoa. Alimwangalia Mustafa na kukagua mapigo ya moyo wake, akayasikia kwa mbali akifanya kazi. Hivyo alimbeba na kutoka naye nje, huko alikwenda naye moja kwa moja mpaka kwenye gari akampakia, kisha akarudi ndani. Kwani tuendelee kujikunyata kiasi hiki? Kuna kosa ambalo limefanyika tayari, hatuna budi kuokoa maisha ambao bado wanapigania uhai wao. Roberto aliongea baada ya kuona kila mmoja mle ndani kama kapigwa na shoti hivi, wamedua tu. Jacqueline alikuwa akasimama karibu na dirisha akiangalia nje, machozi yakimtoka mpaka yakakata yenyewe. Roberto alimwangalia kwa muda kisha akamfuata pale na kumshika bega, lakini cha ajabu naye alikwenda chini na kuzimia. Tendo hilo lilimchanganya sana Roberto ambaye muda huo hakujua atoe msaada kwa nani. Ilibidi atoe simu mfukoni mwa Jacqueline na kutafuta namba ya simu ya Daktari Abbasi wa The King's Medicare Center na kumpigia. Daktari, huku mambo si yenyewe, yani nyumba nzima imezima baada ya kuvamiwa na Santana aliyefanya mauaji na kuna wengine hatujui waliko. Hivyo kama hutojali naomba gari la wagonjwa haraka sana. Roberto aliongea na Daktari Abbasi baada ya kupokea simu. Mmevamiwa na Santana, mko wapi? Taarifa ile ilimshangaza sana Daktari Abbasi kiasi cha kujikuta akiuliza maswali ambayo hakuwa na uhakika wa kupata majibu, kwani wakati anauliza hivyo tayari simu ilikuwa imekatwa. Baada ya kukata simu, Roberto aliweka mfukoni simu ya Jacqueline na kumbeba kumtoa nje na kumlaza kwenye kiunga ili apigwe na upepo, kisha arudi ndani kumkongoja mzee Jerome aliyekuwa kama kachanganyikiwa kwa tukio lilikuwa limefanyika nyumbani kwake, huku Jessica yeye aliyekuwa hataki kuongea na yote mle ndani alikuwa kajikunja tu kwenye kiti. Jessica, njoo kae nje sehemu yenye hewa nzuri ili akili yako ikae sawa, Roberto alimwambia Jessica huku akiwa anajaribu kumuinua pale kitini. Hebu niache huko, unanipeleka wapi wewe? Unanijua mimi wewe? Tena usiniguse Roberto. Maneno yale yalimshangaza sana Roberto, hakuamini kama yakitoka mdomoni mwa Jessica mara. Jessica, ina maana mi... Kabla hajamaliza sentensi yake, Jessica alimkatisha. Naomba unisikilize kwa umakini mkubwa wewe panya. Wewe na huyo mshenzi mwenzio Jacqueline nitawafanya kitu mbaya asipopatikana dadangu Jasmine. Tena nitaua mtu kweupe. Lakini sisi sio tuliyofanya haya. Wewe mwenyewe unalijua hili. Na ukisema kuhusu Jasmine, kumbuka mpenzi wangu mimi mwenyewe sijajua wapi aliko mpaka sasa hivi. Na ukisema hayo utakuwa unakosea sana Jessica. Narudia tena, mimi sina undugu na ninyi hata kidogo. Ninachokihitaji hapa ni dada yangu na si vinginevyo. Zaidi zaidi nitaua mtu kwa mkono wangu mwenyewe. Wakati Jessica akiongea hayo, tayari Jacqueline alikuwa amerejewa na fahamu zake na aliinuka pale na kuja ndani, lakini kabla hajakanyaga kizingiti cha mlango alisikia aliyokuwa akizungumzwa ndani, ikabidi apane pale kusikiliza kinachoongelewa. Naomba tushirikiane pamoja, kwani hata mimi najishangaa kwa nini natumikishwa na Jacqueline kwa manufaa yake mwenyewe. Kwani ukiangalia kama ni mama alishakufa, haya mpenzi wangu naendo kama hivi. Lakini kabla hajafikia mwisho wa maelezo yake, mara kilisikia king'ola nje kuashiria kuwa gari la wagonjwa lilikuwa limeshafika. Tena halikuwa moja, alikuwa mawili. Haraka sana walitoka nje kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa madaktari hao waliokuwa wamefika mahali hapo. Jacqueline alirudi alipokuta karazo na kujilaza vile vile kama awali baada ya kusikia kila kitu kilichokuwa kinazungumzwa na Roberto pamoja na Jessica, hivyo akaamua atulie. Wagonjwa wako wapi Roberto? Daktari Abasi alimuuliza akiwa anashuka kwenye gari lake binafsi. Mmoja yupo kwenye gari ile pale na Jacqueline yuko pale chini na mzee Jerome yuko pale, lakini pia ndani kuna mwili wa Victor. Baada ya kuwaonesha madaktari waliwabeba na kuwapakia kwenye magari yale mawili, huku Daktari Abasi yeye akimfuata Jacqueline na kumbeba na kumpakia kwenye gari lake. Roberto, hebu ninyi njooni mpande huko. Daktari Abasi aliwaita Roberto na Jessica na mzee Jerome ili wapande kwenye gari lake, lakini cha ajabu wote walikataa kupanda gari lile, wakapanda gari lao na kuondoka zao kufuatana na gari la wagonjwa. Daktari Abasi aliachana nao na kuingia kwenye gari lake na kuondoka.
Lakini akiwa anaendesha mara Jacqueline aliinuka. Daktari Abasi, pole sana kwa usumbufu. Jacqueline aliongea akikaa vizuri pale kitini kwani alilazwa kiti cha nyuma. Jacqueline, umezinduka? Daktari Abasi alimuuliza huku akilipaki gari pembeni. Nimezinduka muda mrefu sana daktari, ila kuna vitu ambavyo wenzangu walikuwa wanaviongea vilinishtua kidogo, ikanilazimu niigize kulala vile vile. Ulisikia nini? Hebu njoo ukae huku mbele. Nitakwambia wakati mwingine daktari, ila ninachokuomba kutoka kwako ni kuto kunipeleka hospitali maana sihitaji kuonana nao kwa sasa. Sikuelewi Jacqueline unaongea nini? Au kichwa hakijakaa vizuri? Hapana, niko vizuri kabisa Daktari Abasi, ila kama hutojali naomba nipelekwe makambi kwa Daktari Hans Murray. Kikubwa ni kuwa mbali na wenzangu. Sawa, nimekuelewa. Lakini wakitaka kujua nimekuacha wapi nitasemaje? Ni rahisi sana. Wewe utaambia kwamba nilizinduka na kutaka kushuka chini kupata haja ndogo na ndipo nilipokimbia. Sawa, kumbe inabidi nikushushe hapa hapa nikukodie gari na kukupeleka huko. Sawa, nashukuru. Daktari Abasi alipaki gari pembeni na kumfungulia mlango. Baada ya kuteremka, aliita taksi na kumpa maelekezo dereva huyo na kisha Jacqueline akapanda na kuondoka. Safari iliendelea huku Jacqueline akiwa katika lindi kubwa la mawazo juu ya alichokisikia kutoka kwenye vinywa vya Jessica na Roberto, kijana ambaye alimwamini katika harakati zake za kupigania haki. Ni kweli mimi ndio chanzo cha haya yote, lakini mbona akina Jasmine nao waliapa kulipa kisasi kwa Santana? Pia Roberto aliungana nasi kutokana na historia ambayo aliyosababishwa na Santana kwa familia yake. Kwa hiyo leo hii inaonekana mimi ndio ambaye nimewapelekesha kwa ajili ya manufaa yangu. Siamini kwa kweli. Pole sana mzee Jerome kwa familia yako kuingia kwenye matatizo kisa sisi tu, ila nina imani kwamba Mungu atafanya jambo kwao na kuondokana na roho za kipepo zilizokuwa zimewaingia. Alipofika hapo alianza kulia kwa kwikwi, kitu kilichomfanya dereva taxi kusimamisha gari pembeni. Dada, vipi, kuna tatizo? Ah, usihofu kakaangu, tunaendelea na safari tu, haya ni masuala yangu binafsi. Ni kweli, lakini kama hutojali unaweza kuniambia, maana kama ni heri tu singeanza kulia dada yangu. Uko sahihi kakaangu, lakini haya naomba uniachie tu mwenyewe. Nashukuru kwa moyo wako wa huruma. Jacqueline alimjibu dereva taxi, akaona isiwe tabu, akawasha gari na safari ikaendelea, huku akiendelea kumwangalia kwa jicho la kuibia, kwani Jacqueline hakuacha kulia. No, silii tena. Mzigo ni wa kwako, nitabeba mwenyewe na si mtu mwingine hapa. Na kwa nini niende mbali nao? Haiwezekani. Natakiwa nikawaambie ukweli ili mbele yangu waniambie kwamba hawako tayari kuendelea na mimi, ili mwisho wa siku nijue la kufanya. Wazo hili lenye nguvu lilivyotembea kichwani, aliona haina haja ya kuendelea na safari, hivyo akamwomba dereva taxi ageuze gari kuelekea The King's Medicare Center. Samahani kakaangu, naomba geuza gari turudi tulipotoka. Kuna nini dadangu? Si yule daktari alisema kwamba nikufikishe Makambi Hospital? Ni kweli, na mimi ndio msafiri na nimeona hakuna haja ya kwenda huko, natakiwa kurudi. Haya, nimekuelewa. Dereva hakuwa na la kufanya zaidi ya kugeuza gari kama mteja alivyokuwa amemwamuru. Natakiwa kurudisha mikononi mwangu Jasmine na Titiana, na naahidi kuwa Robinson na kurudia, jiandae na utajuta kuungana na hao panya. Alisema hayo huku akijifuta machozi yake kwa kiganja cha mkono wake. Upande wa kina Jessica walifikishwa hospitali na mara moja matibabu yalianza kwa Mustafa na baba yake, huku mwili wa Victor ukipelekwa kuhifadhiwa chumba maalum cha kuhifadhia maiti. Jessica yeye akapewa dawa za kutuliza maumivu ya kichwa. Unajisikiaje sasa? Daktari Abasi alimuuliza Jessica baada ya kumkuta akiwa anatembea tembea pale koridoni. Jessica aligeuka na kumwangalia Daktari Abasi kama vile kuna swali alihitaji kumuuliza. Naendelea vizuri daktari. Vipi Jacqueline yuko wapi? Swali hilo halikumshtua Daktari Abasi kwani alilitegemea. Hivyo alichokifanya ilikuwa ni kumshika mkono Jessica na kutembea naye kuelekea nje huku Roberto akiwafuata kwa nyuma. Hivi Jacqueline ni mtu wa namna gani? Kwa nini nauliza hivyo daktari? Nauliza tu kwani wakati naendesha gari alizinduka na kunitaka nisimame kwanza apate haja ndogo. Nikafanya hivyo. Lakini cha ajabu aliposhuka tu akaniambia safiri salama, yeye akaanza kurudi tulikotoka. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Jacqueline huja naye hapa? Jessica alimuuliza Daktari Abasi. Kama unavyo ndivyo ilivyo Jessica. Ana Mungu wake. Angetia miguu yake hapa angenitambua warai. Jessica, usiongee maneno hayo yaliyokuwa yamejaa laana.
Wewe ni binti mrembo sana, hustahili kabisa maneno hayo. Kumbuka kuwa mliamua kuwa sauti moja kuungana kusambaratisha ngome ya adui yenu mpaka mwisho mkiwa hai au mkiwa mmekufa, si ndio? Ni kweli kabisa daktari, Jessica alimjibu. Vizuri, sasa iweje uibue mpasuko katikati ya vita ambayo hamjaimaliza? Najua unateseka sana kutekwa dada yako Jasmine pamoja na mpenzi wa Roberto, lakini kwa kutengana na Jacqueline mtafanikiwa kuwakomboa. Daktari Abasi alipomaliza kuongea hayo alimgonga mgongoni Jessica na kuachana naye, kisha akarejea ofisini kwake kuendelea na majukumu yake. Kasemaje daktari? Roberto alimuuliza Jessica baada ya kuona wameachana na Daktari Abasi. Ni juu ya Jacqueline. Inasemekana kuwa kashukia njiani haijulikani kaelekea wapi. Na pia kauliza kuwa mgawanyiko wetu katikati ya uwanja wa mapambano utaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo atakuwa ameenda wapi? Au kaamua kuwafuatilia kina Robinson? Hata sifahamu ndugu yangu, ila maneno ya daktari yana kitu ndani yake. Kwa nini tumemchukia Jacqueline ghafla kiasi hicho? Wewe ndio uliyemchukia, mimi aka sijamchukia. Paris ilikuwa ni hasira tu baada ya kumuona Mustafa kwenye hali ile huku ndugu yake akiwa amekufa. Wakiwa wanaulizana maswali hayo, mara kuna gari ndogo taxi iliingia mle ndani ya hospitali, na wakati wakiwa wanashangaa kwa mwendo iliyoingia nao, mara mlango ulifunguliwa na ndipo alipomwona Jacqueline akishuka. Baada ya kushuka aliwafuata pale walipo. Najua mnionapo chuki inaongezeka maradufu, lakini waombe tu mnisamehe kwa yote mabaya niliyowafanyia mpaka kufikia hatua kunichukia kiasi hicho. Jacqueline aliongea hayo huku akiwa anayafuta machozi ambayo alisheheni mashavuni na machoni. Jacqueline, mbona hatukuelewi katika hili? Naomba mwenye simu yangu anipe, kuna mtu anahitaji kuwasiliana naye. Roberto alitoa na kumkabidhi. Umesema kwamba tukusamee kwa lipi dada Jacqueline? Roberto alimuuliza swali baada ya lile Jacqueline kupotezewa. Niliwasikia wote mliokuwa mnaongea muda ule kule nyumbani juu yangu. Na kweli mlikuwa na kila sababu ya kunitupia zigo la lawama, na mimi naahidi kuwa nitahakikisha nairejesha furaha yenu. Jacqueline aliwajibu kuwa akienda ofisini kwa Daktari Abasi na kuacha na maswali wa kina Jessica ambao walidua baada ya kusikia kuwa aliwasikia, ikiwa walijua kwamba alikuwa kazirai. Baada ya muda kidogo alirejea kutoka ofisini kwa Daktari Abasi na kuaga. Dada Jacqueline, unachokifanya sio kabisa. Naomba usiondoke kwanza tuzungumze ili mbona ni swala dogo na linazungumzika kabisa. Roberto aliongea huku akimfuata Jacqueline kwa nyuma huku Jessica akiwa amedua mikono kichwani. Roberto, narudi sasa hivi tutaongea tu, ngoja nikafuate mzigo fulani hivi niliuacha nyumbani kwa mzee Jerome. Jacqueline alimwambia Roberto huku akiwa anafungua mlango tayari kwa kupanda. Basi tuongozane wote huko nyumbani. Hapana, we baki na umpe company Jessica hapo. Alimjibu na kuingia kwenye gari alilokuwa amekuja nalo na kuondoka zake. Roberto na Jessica walitazamana kama vile kila mmoja alikuwa na swali kwa mwenzake. Hivi ni kweli atakuwa anaelekea nyumbani? Jessica alimuuliza Roberto. Wewe na mimi hatujui wapi anakoelekea. Tumeakoroga wenyewe Jessica. Hasira hasara. Ni kweli kabisa Roberto. Hata sijui itakuwaje siku dada akirudi na kuambiwa kuwa tulifanya ujinga kama huu. Alikuja daktari aliyekuwa akiwashughulikia kina Mustafa na babake mzee Jerome na kuwapa taarifa kuwa wagonjwa wao wanaendelea vizuri na mzee Jerome kashapata fahamu tayari, ila Mustafa atatakiwa kuachwa apumzike mpaka kesho. Lakini naye atazinduka daktari? Jessica alimuuliza daktari. Ndio, na ataendelea kubakia chumba maalum, lakini mzee Jerome mnaweza kwenda kumuona. Daktari aliwaeleza na kuachana nao wakielekea kumuona, huku naye daktari akielekea ofisini kwa Daktari Abasi kupeleka taarifa ya wagonjwa wake. Jacqueline alifika nyumbani kwa mzee Jerome na kushuka getini na kumshukuru dereva taksi yule na kuachana naye, kisha yeye akaingia ndani ambako alienda mpaka ndani na kuchukua kila kilicho chake na kupakia kwenye moja ya gari ambayo walichukua kwa yule kijana aliyeuawa na Robinson. Lakini kabla hajaondoka alichukua kisu chake pamoja na bastola yake na kutoka zake kuelekea nyumbani kwa mwenyekiti, na kwa kuwa alikuwa hapa juu aliweza kumuuliza mama mmoja hivi aliyekuwa akiuza maandazi mtaani pale. Mwenyekiti wa mtaa wetu anaishi kwenye nyumba ile pale yenye geti la kijivu. Nashukuru mama. Alishukuru na kuongoza mpaka kwenye nyumba ile aliyokuwa ameelekezwa na mama muuza maandazi na kugonga geti. Alipoona kimya aligonga tena, lakini hali ilibaki kuwa vile vile. Aliona apige kengele ambayo ilipelekea mlango mdogo wa geti kufunguliwa. Karibu binti, pita ndani. Alikaribishwa na mama mmoja wa makamo ambaye bila shaka alikuwa ni mke wa mwenyekiti. Asante mama, mimi sio mkaaji, ninahitaji kuonana na mwenyekiti, alijibu baada ya kuingia ndani. Wewe ni nani na mbona sura yako ni ngeni machoni mwangu? Ni kweli, lakini hata nikikaa kuanza kuelezea mimi ni nani huwezi kunifahamu.
Naomba uniitie tu mwenyekiti, au unahisi kwamba mimi ni mke mwenzako? Jacqueline alimjibu jeuli. Mama huyo hakujibu kitu zaidi ya kuingia chumbani kwake. Huko nyuma Jacqueline alitoa bastola yake na kuivisha kiwambo tayari kwa kuzuia mlio kusikika, kisha akarejesha kwenye koti lake. Mara alitokea mwenyekiti akiwa kaongoza na mke wake. Alipokutana na sura ile ya Jacqueline ni kama alihisi kitu hivi. Karibu binti. Asante, aliitikia Jacqueline. Ndio, sijui nikusaidie nini binti? Mwenyekiti alimuuliza Jacqueline. Sidhani kama unaweza kunisaidia kitu chochote mwenyekiti, eh? Jacqueline alimjibu huku akikaa vizuri kitini. Huzani kama naweza kukusaidia? Ndio, huwezi kunisaidia chochote kile. Sasa kama sina cha kukusaidia umefuata nini kwangu muda huu? Nimekufuata wewe, unakumbuka jana uliniambia una tatizo gani? Jacqueline alimjibu kwa kiinuka pale alipokuwa kakaa. We binti, hebu kuwa na adabu unapoongea na kiongozi mkubwa wa eneo hili, sawa? Mwenyekiti aliongea kwa hasira kidogo huku akiwa kamtolea macho Jacqueline. Niwe na adabu ninapoongea na kiongozi mkubwa wa eneo? Nani huyo? Wewe au mwingine? Hapo Jacqueline alimsogelea mwenyekiti na kumkamata kidevu akimuuliza maswali kwa sura iliyokuwa imejaa hasira kweli kweli. Kitendo kile kilimkwaza mke wa mwenyekiti. Aliinuka pale alipokuwa kakaa na kumfuata Jacqueline bila kuuliza. Aliinua mkono ili ampige, lakini alikutana na teke ambalo lilimpeleka mpaka kwenye meza na kujipigiza huko. Mume wangu, niokoe! Alipiga kelele hizo huku akibubujikwa na damu kichwani. Mume wake alitaka kumfuata mke wake ili akatoe msaada, lakini alishangaa kukutana na mdomo wa bastora. Sasa unaweza kupata majibu ya maswali kwa nini niko ndani ya nyumba yako. Ili kuokoa uhai wako na mke wako, ongea mwenyewe ulichokifanya nyumbani kwa mzee Jerome. Binti, mbona sijafanya chochote mimi huko? Alijitetea mwenyekiti. Oh, vizuri sana. Kumbe sio wewe. Jacqueline aliongea na kumtandika risasi kidole cha mguuni. Mwenyekiti, unaweza kuongea sasa bila uoga wowote. Kabla hajajibu chochote, mwenyekiti alichomwa na kisu kwenye paja ambacho kilimfanya kupiga kelele ya maumivu, huku mke wake naye alikuwa akiendelea kuvuja damu bila msaada wowote. Vipi mwenyekiti, bado huna majibu ya swali langu? Alimuuliza huku akiwa kamsogelea karibu zaidi. Nitaongea ukweli wote, ila naomba usiniue binti yangu. Unanichelewesha mzee, ongea haraka sana. Usiku ule nilifuatwa na mwanadada Nafiwe ambaye alikuwa akiongozana na watu wengine wawili wa kiume ambao sikujua majina yao, lakini walikuwa ni wageni machoni mwangu. Na kisha kanishinikiza nije pale niwazubaishe kisha niondoke. Lakini sikujua nini maana yake, na mara baada ya mimi kufanya vile na wale vijana tulirudi majumbani kwetu, na kama baada ya dakika 30 hivi alirejea Nafiwe peke yake huku akiwa na furaha kubwa na hakusema kitu zaidi ya kunikabidhi bahasha ya kaki iliyokuwa na hela ndani yake. Ni hivyo tu eh? Jacqueline alimuuliza tena. Ni hivyo tu binti yangu, lakini anapotoka alisema kwamba nisiwe na wasiwasi juu ya usalama wangu, kwani wao wanaelekea mafichoni Brazil, kwani walichokuwa na kihitaji wamekipata. Walichokuwa na kihitaji wamekipata? Ndiyo. Kitu gani hicho? Hapo ndio sifahamu chochote kile. Majibu ya mwenyekiti yalipiga kengele hatari kwa Jacqueline na kuamini kuwa kwa vyovyote vile wamewachukua Jasmine na Titiana kwa ajili ya kwenda kuwatoa viungo vyao vya mwili kama ilivyokuwa ahadi ya Santana, ili wakaviuze kwa Wahindi huko India. Hivyo hakuona sababu ya kuchelewa kubaki. Alimchapa risasi mbili za utosini mwenyekiti, huku mke wake akimshindilia kisu cha tumboni kisha akatoka zake. Alitembea haraka kuelekea nyumbani kwa mzee Jerome tayari kwa safari. Lakini alipofika nyumbani kwa mzee Jerome, Wisto aliwakuta Jessica na Roberto nao wakiwa tayari na mizigo yao kwenye gari aliyokuwa amepakia yeye. Ehe, mbona mko hapa? Jacqueline aliwauliza baada ya kuwakuta akiwa ameegemea gari. Tulikuwa tunangojea wewe, hatuko tayari kutengana na wewe katika hili, hivyo sisi tutapambana pamoja na wewe huko uendako. Roberto alimweleza Jacqueline kile walichokuwa wamejadiliana baada ya yeye kuondoka pale hospitali. Vizuri, lakini mimi siko tayari kuongozana ninyi popote pale. Naogopa kuharibia mikakati yenu bwana. Nilianza tukakutana njiani. Naomba tuachane njiani. Safari nitaimaliza mwenyewe. Jacqueline aliongea na kuingia kwenye gari, lakini kabla hajaondoka kina Roberto aliingia garini. Hivi vipi ninyi? Naomba mshuke, mnanichelewesha jamani. Fanya chochote juu yetu, lakini hatuko tayari kufanya kosa jingine ambalo litasababisha tukupoteze. Jessica alimjibu Jacqueline majibu ambayo yalimchosha na kupelekea kupiga mikono yake kwenye usukani, kisha akageuka na kuangalia kwa macho ya hasira, kisha alijifunga mkanda na kuwasha gari. Safari ikaanza. Walianzia kwenye makazi ya Madam Nafiwe kwanza, ambako baada ya kufika kila mmoja alikamata silaha mkononi na kugonga geti la nyumba hiyo.
Humo kila mmoja alielekea upande wake, lakini mwishoni walikutana wakiwa hawana walichokiona kwenye jengo hilo. Hivyo waliingia kwenye gari na kuelekea kwenye jengo jingine la Nafiwe. Tumefika kwenye jengo hili ambalo Nafiwe hulitumia kama ofisi za kampuni yake. Hivyo tuweni makini, wanaweza kubadili matumizi kwa muda. Jacqueline aliwatahadharisha wakiwa wanashuka kwenye gari. Embu tufanye kipi dada Jacqueline? Jessica aliuliza swali. Tutaingia kwa pamoja, silaha zikiwa mfukoni. Kisha upepo ukibadilika tu ni kuzichomoa na kucheza nao. Bila shaka, Roberto alijibu, kisha wakashuka kwenye gari na kuendea geti ambalo halikuwa mbali na pale walipokuwa. Walifika na kugonga. Mlinzi aliwafungua na kuwaruhusu waingie ndani. Walitazamana na kuingia, Jessica akiwa mbele, Roberto akifuata na Jacqueline akawa mwisho. Na baada ya kupita tu mlinzi, Jacqueline aligeuka na kumpiga teke la kidevu ambalo lilimpeleka chini mlinzi, na bila kuchelewa alimfuata na kumkita na kisu cha kifuani. Wakina Jessica walipogeuka walishuhudia mchezo, ilibidi wafichame kwa lengo la kumlinda ili kama akitokea mjinga yoyote ule waweze kucheza naye. Niambie Nafiwe yuko wapi na watu wake? Jacqueline alimuuliza mlinzi huyo akizungusha kile kisu alipomchoma. Sijui. Nitaongea. Usinifanye hivyo. We mwana Isaya mkubwa we. Ongea haraka kabla sijaanza kuondoa vidole vyako. Wameondoka muda si mrefu kuelekea bandarini, wanataka kuwahi meli ya usiku. Wameondoka wangapi? Walikuwa wote wali. Hakumaliza sentensi yake, alikata kauli. Aliinuka na kuwapa ishara wenzake kuondoka mle ndani. Tunaelekea bandarini muda huu. Inasemekana wako huko wanajiandaa kusafiri na meli ya usiku, ila haijulikani ya saa ngapi na muda huu ni saa 1. Hebu tuwahi huko. Aliwaeleza alichoambiwa na mlinzi, kisha walitoka kuelekea walipokuwa wamepaki gari. Lakini walipokaribia gari, Jacqueline alishtukia baada ya kuona ni kama kuna kivuli cha mtu, hivyo aliwazuia wenzake wasilisogelee. Jessica, msilisogelee hilo gari, ni kama kuna mtu kwa nyuma. Kuna mtu? Roberto aliuliza huku akiangalia ile gari pale lilipokuwa kama kuna mtu kweli. Baada ya kuangalia vizuri, ni kweli kulikuwa na kivuli cha mtu upande wa nyuma wa gari hilo. Hivyo haraka sana waliondoka eneo hilo na kwenda kujificha kando kidogo ili kuweza kumwangalia mtu huyo anafanya nini hapo kwenye gari lao. Walijibana pale kwa muda, lakini mtu yule aliendelea kukaa pale pale. Pia hawakujua wafanye nini kwa mtu huyo. Mimi nina wazo jamani, Jessica aliwaambia wenzake. Wazo gani hilo? Jacqueline alimuuliza Jessica juu ya kile anachokifikiria. Mnaonaje kama mmoja wetu akienda pale kwa staili ya kuviringika mpaka pale na kuingia uvunguni mwa gari na kisha kumshambulia kutokea uvunguni? Kwani mpaka sasa hajaweza kutuona, kwani ingelikuwa hivyo lazima angechukua hatua juu yetu. Wazo lile la Jessica lilipitishwa bila pingamizi na haraka sana. Roberto hakutaka kusubiri uchaguzi ufanywe ni nani aende. Yeye alijitosa kuelekea kwenye gari kwa staili ya kuviringika kama gurudumu. Baada ya kufika, alijitosa uvunguni mwa gari na kutokea pale alipokuwa mtu yule ambaye hakufahamika ni nani na alikuwa anasubiria nini pale. Alipomfikia alimpiga mtama maridhawa uliompeleka chini mtu na kumfanya Roberto kumkalia juu yake na bastola ikiwa kwenye paji la uso. Niambie wewe ni nani na umefuata nini hapa? Wewe ni nani? Nimekuuliza wewe ni nani na umefuata nini hapa, sihitaji maswali bali majibu. Roberto alimuuliza huku akisugua bastola kwenye paji la uso wa yule mtu. Samahani kaka, mimi naitwa Mohamed, ni dereva taxi niliyekuwa nimemleta ndugu yenu pale hospitali. Dereva taxi, sasa umefuata nini hapa muda huu? Roberto alimuuliza swali baada ya kujua mtu huyo ni dereva taxi ambaye alimbeba Jacqueline mchana. Toka nilipoachana naye sikutaka kumwacha peke yake kwani hakuwa sawa, hivyo niliamua kumfuatilia nyuma nyuma kwa kila hatua yake na mpaka na kwenda kumuua mzee yule kule bondeni ambaye ni kiongozi wa eneo lile. Nilikuwepo na sasa huku tena nipo. Kwa hiyo wewe unatuchunguza sisi sio? Roberto alimuuliza huku akimsindikiza na ngumi ya kichwani. Kaka, hujui tu ndio maana unanipiga hivi. Roberto, tunakwenda na muda, mnaongea nini na huyo? Jacqueline alimkumbusha Roberto akiwa ameshafika pale. Huyu ni dereva taxi aliyokuwa naye mchana. Dereva taxi kafuata nini huku au na yeye ni kibaraka wa Santana? Jacqueline aliuliza. Tulipoachana muda ule niliondoka zangu, lakini sikufika mbali nikawa nimekutana na daktari Abasi, akanisimamisha na kunipa kazi ya kufuatilia kwa lengo la kukulinda bila wewe mwenyewe kujua. Hivyo niligeuza gari na kurudi mpaka pale nilipokuwa nimekuacha, na ndipo ulitoka na kuelekea kwa yule kiongozi nikiwa niko nyuma yako mpaka unafika na kufanya mauaji yale. Mimi nilikuwa niko dirishani. Kifupi ni hivyo tu. Na kule mlikokuwa mmeingia kulikuwa na walinzi wawili ambao walijificha.
Mlipoingia tu walianza kuwavizia, mimi nilicheza nao na kuwavuta pembeni bila ninyi kuona. Na hapa ikawa hivyo hivyo, hebu njooni muone. Alipoinuka huku akiwasimulia, aliwaita na kuwapeleka gizani ambako huko alionyesha miili ya watu watatu aliowaua. Hawa walikuwa nje ya geti mlipokuwa mnaingia ndani, waliwasubiri hapa nje. Mkitoka tu wawashambulie, lakini niliwamaliza. Mbona hatukusikia mlio wa risasi yote ile? Roberto alimuuliza. Bastola langu ina kiwambo cha sauti, hivyo huwezi kusikia sauti. Maelekezo ya dereva taxi yule yaliwachanganya kiasi cha kuwa na mashaka naye. Unatuchanganya Mohamed. Kwa hiyo wewe ni dereva taxi au ni nani? Hebu tupe utambulisho wako, Jacqueline alimuuliza. Mtanijua tu baadaye, sio sasa. Mnaweza kuendelea na misheni yenu tu, mimi nitakuwa niko nyuma yenu nikitekeleza wajibu wangu kwenu kama nilivyoagizwa na bosi Abbas. Hakuwa tayari kuwaeleza yeye ni nani kwa wakati huo, na aliwaahidi kuwa watamfahamu tu hapo baadaye. Okay, sawa, Jacqueline alimjibu. Waliondoka na kuelekea baharini kwa ajili ya kuwawahi Santana na watu wake. Kwa kuwa hapakuwa mbali, waliweza kufika karibu na bandari ya Namport na kusimamisha gari. Jamani, tumefika eneo la mapambano. Si eneo zuri kwani linamilikiwa na serikali, hivyo tukifanya kosa tunakamatwa, na kama ambavyo niliwahi kuambia huko nyuma wakati nilipokuwa naichunguza hii bandari, ni moja ya maeneo yanayolindwa sana na serikali. Hivyo basi huko ndani tutaingia kwa staili ya panya, hii staili ya kupenya penya popote pale, hata pawe na ulinzi kiasi gani. Na tukifika huko ndani hatuwezi kutumia bastola zetu, tutatumia visu tu. Jacqueline alitoa maelezo. Sasa kama kuna ulinzi mkali tutapenyaje kuingia ndani? Jessica aliuliza. Kuhusu kuingia wala usijali. Nilishawahi kufanya uchunguzi kwa kutumia mfanyakazi wa humu ndani. Kuna chemba moja ambayo tutaitumia kuingia huko ndani, ni njia ya maji taka. Santana atakuwa alipitia wapi kuingia huko ndani? Jamani, tunapoteza muda. Andeni vitendea kazi tuanze zoezi la kuingia ndani. Walijiandaa na wakashuka kwenye gari na kuanza kufuata uchochoro ambao ulikuwa na chemba hiyo ya maji taka. Walifika kwenye hiyo chemba na Jacqueline alitoa mfuniko na kuanza kuingia ndani. Roberto alikuwa mwisho, hivyo akaurusha mfuniko kwa staili ya kuweka kichwani kwake alivyokuwa anashuka chini, wenyewe ukabaki sehemu yake. Huko chini ilikuwa ni visu mkononi. Walitembea na kutokea ndani sehemu ambayo ilikuwa ni kama barabara ya vibelengi vya kupitisha mitambo na bidhaa mbalimbali kutoka kwenye meli. Hapa tulipo, kabla hatujaonwa tujifiche sehemu tulivu ambayo hawezi kutuona. Jessica, utaitrack namba ya Santana au Nafiwe tujue wako upande gani? Sawa, lakini hapa nina namba ya Santana tu. Sio mbaya, anza na hiyo. Asipoonekana nitakupa namba ya Nafiwe. Jessica alitoa simu yake na kuingiza namba ya Santana kwenye mfumo, na kama bahati ilikuwa hewani. Walipoangalia vizuri umbali walifurahi sana, kwani wahusika hawakuwa mbali na pale walipo, hivyo walianza kunyata kuufuata ukuta wa lile jengo. Na mwisho iliwaonyesha sehemu walipo kwa usahihi kabisa, na ndipo Jessica alipoizima simu kwa Roberto akifanya kazi ya kuchungulia kila dirisha la chumba walichokuwa wanakifikia. Wanasema tuendelee kuwepo hapa kwani meli hiyo itaondoka hapa mnamo saa 8 usiku, kwani bado anamalizia kupakia mizigo. Ina maana tunaondoka na meli ya mzigo? Unataka tuondoke na boti ili tudakwe? Meli ya mzigo inahusika na uzuri wa hii meli ni ya kampuni ya jamaa yangu, hivyo usalama ni 100%. Maongezi yale kutoka ndani ya chumba kimoja waliweza kuyasikia alivyokuwa kati ya Santana na Nafiwe, wakiwa na uhakika zoezi hilo lilikuwa limekamilika kwa asilimia zote. Tunafanyaje hapa kuwavamia Jacqueline? Jessica aliuliza. Hapa tulipo ni moja kati ya mafanikio yetu. Hatuna haja ya kuwa na haraka. Hapa kazi tunayoianza ni kuanza kuua mlinzi mmoja baada ya mwingine mpaka tuwafikie. Sawa sawa. Tuanzeni sasa. Roberto aliwaharakisha wenzake, hivyo walianza kuwanyatia walinzi waliokuwa wanalinda jengo ambalo ndani yake ndio walimokuwemo akina Jasmine. Wakiwa wanaendelea kuvichunguza vyumba vile kupitia madirishani, mara walifikia chumba ambacho hicho waliweza kusikia watu wakiongea kwa tabu sana. Naomba waite wani, nimechoka kwa mateso. Sauti hiyo ilikuwa ni ya Titiana ikiongea kwa shida, kwa ilivyoonyesha walikuwa wameteswa sana mpaka kufikia hatua ya kukata tamaa kabisa. Kitendo kile kiliamsha hasira za Roberto na kujikuta kiligonga dirisha lile ili waweze kusikia. Na kweli walisikia, kwani Jasmine aliyekuwa kafungwa kamba za kutosha kwenye kiti cha chuma aliweza kugeuka na kutazama dirishani. Tumekuja kwao kwa ndugu zetu, msikate tamaa. Jacqueline aliongea kwa sauti ya kunong'ona lakini iliyosikika mle ndani. Naomba sigara yako niwashe yangu.
Roberto alimwambia mlinzi aliyefika kuomba kuwasha sigara baada ya kumwona Roberto akivuta sigara akijua ni mlinzi mwenzake. Roberto aligeuka na kumpa mkono wenye sigara. Kitendo cha kupokea ile sigara alimdaka na kumvutia kwake na kumpiga kichwa kilichomfanya pepesuke, na kabla hajafanya chochote kile alimwahi na kumkita kisu cha kifuani, kisha akamvutia gizani na kusonga mbele. Visu viliendelea kutembea mule ndani mpaka walipokaribia mlango wa kile chumba, lakini akiwa anataka kugusa kitasa cha mlango huo, mara mlango wa chumba cha pili ulifunguliwa haraka sana na alikimbia na kujificha. Alimchungulia aliyetoka ni nani, japo ilikuwa ni giza, aliweza kumfahamu kutokana na mwanga wa simu ambayo mtu huyo alikuwa akiangalia. Shit, si Nafiwe huyo? Roberto alijiuliza baada ya kumuona vizuri na kula naye sahani moja huyu kabla hajazima simu yake. Alimfuata nyuma nyuma mpaka alipofungua mlango wa chumba cha wakina Jasmine, huku ule mwanga wa simu ukimpa msaada kutokana na giza lilokuwa sehemu ile. Alipofungua tu mlango kabla hajafanya chochote, Roberto alimfuata na kumwekea bastola kichwani kwake. Nafiwe, kuwa mpole, tofauti na hapo ubongo wako halali yangu. Naomba simu yako. Nafiwe hakuwa na jinsi, alimkabidhi simu na kuweka mikono juu. Ingia ndani haraka. Madam Nafiwe aliingia ndani ya kile chumba na Roberto naye akamfuata na kufunga mlango kwa ndani. Umo hakutaka kuchelewa, aliona mlegeze kwanza ili asipate jeuri ya kuleta jeuri yake. Hivyo Roberto alianza kumshushia kichapo, hasa baada ya kumwona mpenzi wake akiwa kwenye hali ile. Niko tayari kufanya chochote kile, lakini usiniue. Kichapo kilipokolea alianza kuomba msaada kutoka kwa Roberto ambaye muda huo hakuwa akiongea chochote zaidi ya kutoa kamba mifukoni na kuanza kumfunga Nafiwe karibu kabisa na Jasmine. Wala usihofu, huwezi kufa saizi, muda wako bado hujafika, alimjibu huku akiinuka na kumfuata Titiana ambaye muda huo alikuwa akikoroma tu, hali ilikuwa tete kweli kweli. Mpenzi wangu, usiniache, nimefika kukuokoa, Roberto alimwambia Titiana asimwache muda huo akimfungua kamba alizokuwa amefungwa, na baada ya kumaliza alimfuata Jasmine ambaye hali yake haikuwa mbaya sana zaidi ya maumivu ya bega ambalo alipigwa tena, pamoja na kichwa ambacho alikuwa akilalamika kutokana na kipigo cha kugongeshwa ukutani. Nafiwe, utalipa na wenzako, ole wenu Titiana afe, Jasmine alimwambia baada ya kufunguliwa pale. Na baada ya hapo mlango ulifunguliwa na kumtoa nje Titiana, kisha wakamfungua kamba Nafiwe na kumfunga kitambaa usoni, kisha kamba za mikono na kuondoka naye. Zoezi likawa wanafikaje nje kwa kupitia kwenye ile chemba wakiwa na wagonjwa. Hivyo waliamua kumchukua Nafiwe na kutaka ataje njia ya kutokea nje. Taje njia ya kutokea nje ambayo ni salama, Jacqueline alimuuliza huku akichomoa kisu kwenye paja. Nitawaambia tu, msinifanyie hivyo mwenzenu. Nani mwenzako? Mshenzi wewe, usiyekuwa naye, onesha njia haraka sana, Roberto alimkatisha. Fuateni hao makontena mpaka mwisho, mtaikuta barabara hiyo ndio muifuate, itawatoa nje bila kuona na walinzi. Hapo hapo Roberto akambeba Titiana huku Jacqueline naye akimchukua Jasmine, huku Jessica yeye akisalia nyuma kuangalia usalama. Muda ulipita bila Madam Nafiwe kurudi kutoka alipotoka kwenda kumwangalia Jasmine na Titiana kama wamezinduka baada ya kupokea kipigo kikali kutoka kwao. Ikabidi Santana amwambie Robinson akaangalie nini kimetokea huko, kwani hata namba yake ya simu ilikuwa ikiita tu bila kupokelewa. Robinson aliondoka kuelekea kwenye chumba ambacho waliwahifadhi mateka wao, lakini alibaki mdomo wazi baada ya kukuta chumba kiko wazi na ndani hakuna mtu, si Jasmine wala Titiana na hata Nafiwe mwenyewe hakuwepo. Alitoka na kumfuata Santana, jasho likimtoka na halikuwa jasho la kawaida, hali ya hofu juu ya kilichokuwa kinaendelea. Bosi, tumechezewa mchezo hapana Nafiwe, Robinson alimwambia bosi wake Santana. Tumechezewa mchezo? Unamaanisha Robinson kusema hivyo? Santana alitoa sigara yake mdomoni na kumuuliza Robinson anamaanisha nini kusema kwamba wamechezewa mchezo. Unauliza, twende kajionee mwenyewe, nisijiongeza chumvi bure hapo ukanigeuza bucha, Robinson alimjibu kwa akimshika mkono kutoka nje mpaka kwenye kile chumba ili akajionee mwenyewe. Ha? Nini kimetokea Robinson? Unajua msijaribu kunichanganya, mimi ni chizi kitambo. Oho! Santana alishangaa baada ya kukuta chumba kitupu hakina mtu yoyote yule. Na ndio maana nikakwambia kwamba tumechezewa mchezo na Nafiwe. Kama si yeye yuko wapi sasa? Robinson alimuuliza maswali ambayo inawezekana Santana hakuhitaji zaidi ya majibu tu. Hebu ngoja kwanza, Nafiwe anaweza kunifanyia kitu cha kishenzi kama hiki?
Santana alichanganyikiwa, kitambaa kikiwa mkononi kufuta jasho ambalo sijui lilikuwa limetokea wapi, kwani muda huo kulikuwa na baridi kali kweli kweli. Ikabidi atoke nje kwanza kuangalia chochote kile kinachoweza kumsaidia kubaini waliko watu wake. Hakuweza kuamini alichokutana nacho nje ya jengo lile, ni miili kadhaa ya walinzi wakiwa wameuawa. Ha? Ina maana wewe Nafiwe ni mshenzi kiasi hiki? Haiwezekani hata kidogo. Mimi ndio Santana kiboko yao. Nitamuonesha. Akiwa ameshika kichwa chake alijisemea maneno hayo huku akiwa anashuhudia na Robinson. Bosi, hivi waliohusika na huu mchezo hawezi kuwa kina Jacqueline kweli? Robinson alimuuliza huku akimfuata nyuma, kwani Santana hakuona sababu ya kuingia ndani, ikabidi awafuate walinzi wa geti kuu la kuingilia mle ndani. Ngoja kwanza niwafuate walinzi wa kule geti kuu, watanieleza ni nani aliyefanya hivi. Walitembea haraka na kulifuata lango kuu ambalo lilikuwa na walinzi wa kutosha kweli kweli. He, hiki si ni kiini macho kweli? Wako wapi hawa? Mbona geti liko tupu kabisa hapa? Santana aliuliza baada ya kukuta geti halina mtu na mlango mdogo wa pembeni uko wazi. Nafiwe ikafanya yake bosi. Hapa hakuna cha kuendelea kujadili zaidi ya kumtafuta popote pale alipo. Robinson aliyekuwa anaweka kuwa Nafiwe ndiye mhusika wa kuwatorosha wakina Jasmine aliongea kwa kujiamini huku akilifuata gari lao pale walipokuwa wamelipaki. Nitakula nyama ya mtu ikiwa mbichi iwapo nitamkamata huyu mwanaharamu. Santana aliongea na kufunga mkanda wake huku Robinson akiwa nyuma ya usukani tayari kwa safari ya kuanza kumsaka Madam Nafiwe. Tunaanzia wapi mkuu? Break ya kwanza hiyo nyumbani kwake kwanza, japo sina uhakika kwani kwa alilolifanya hawezi kabisa kuwa kwake, lakini hebu tuanzie huko. Sawa mkuu, Robinson alijibu na kukanyaga mafuta kutoka mle bandarini. Wakiwa nje ya jengo lao, simu ya Santana iliita. Akaichukua na kuangalia mpigaji ni nani, alipombaini alipokea. Halo Santana. Umeona nifanyie umafia baada ya kulisikia dili la Wahindi sio? Santana aliuliza kwa ghadhabu baada ya kusikia sauti ya Nafiwe. Ulijua wewe ni mjanja baada ya kuyafanya ulionifanyia sio? Sasa nakuahidi kuwa wewe na huyo mshenzi wako uliyebaki naye muda wenu umefika tayari. Jacqueline alichukua simu ambayo alimwekea Nafiwe aongee na Santana. Mwanaharamu wewe usiyekuwa na kwenu, kumbe ndiye ulichezea kaunta atakie. Usiulize kuhusu hilo, jiulize kwamba nikikukamata nitakuuaje. Kwani mpaka sasa uko kiganjani mwangu pamoja na unyangarika wako mpenda kifo huyo. Unajidanganya Jacqueline. Huwezi kufanya unachokifikiria kwani nitakuangamiza kabla ya kutekeleza ulichokipanga kwetu. Vizuri sana Santana. Unajua nini? Mimi siku zote wanapenda kucheza michezo kama hii na adui anayejiamini kama wewe. Na kama uko tayari kwa hilo niambie tuanze mchezo huu sasa hivi yani. Jacqueline aliendelea kumchimba mkwara Santana ambaye muda huo alikuwa katota kwa jasho kwani hakutegemea kama aliyewatorosha mateka wake anaweza kuwa Jacqueline. Mshenzi huyo. Atanitambua, hawezi kucheza na akili yangu namna hii mimi. Santana alikuwa anajiwazia hayo kabla ya kumjibu Jacqueline aliyekuwa hewani akisubiri jibu. Mbona kimya kamanda? Au ndo ule msemo wa Kiswahili unaosema kuwa ukiona kimya pigia mstari? Na mimi nifanye hivyo? Jacqueline alimtupia swali jingine baada ya kuona kimya. Jacqueline, na kuapia haki ya mamangu mzazi aliyelala pale makaburini Brazil nitakuua. Maneno ya mfamaji hayo. Huna lolote unaweza kulifanya wewe. Hivi kati yangu mimi na wewe nani awezaye kumaliza mwenzake? Mimi ndio nitakaye kuua kabla yako. Santana alimjibu kwa kimshauri Robinson apunguze mwendo. Mimi ndiye nilikuwa na nafasi ya kuangamiza, lakini niliona kwamba niwaache mvute hewa ya mwisho mwisho na ikiwezekana muwapigie ndugu zenu na kuaga kuambia kuwa muda si mrefu bara la Afrika linakwenda kuwameza. Kelele wewe, unazungumza kwa mamlaka ya nani? Santana aliona aongee kiume baada ya kuona sauti ya kike inataka kumpanda kichwani. Hapo ulipo unaweza kuangalia nyuma ukipenda, lakini. Jacqueline aliongea hayo na kumkatia simu, na hapo Santana aligeuka nyuma kuangalia kuna nini alichoambiwa na Jacqueline akiangalia. Mwana Isaya huyo. Kuna nini sasa? Mbona sioni chochote huko nyuma? Hebu paki gari pembeni tuone kama kuna nini. Waliteremka na baada ya kupaki gari walirudi nyuma kuyakagua maeneo yote kama alivyokuwa ameambiwa kwenye simu, lakini hakuna walichokiona. Unajua mwanamke anaendelea kunipandisha hasira zangu mimi. Atajuta kuingia anga zangu. Santana aliongea hayo baada ya kutokuona chochote kile eneo lile, ikabidi wageuze na kurudi kwenye gari kuendelea na safari yao, lakini hawakuamini kilichotokea mbele ya macho yao. Gari liliondolewa kwa kasi ya ajabu na kuachia vumbi pale walipokuwa. Bosi, mbona gari linaondoka? Kweli tunachezewa akili zetu na huyu mwanadamu. Yaani atushie kwenye gari kisha aondoke nalo yeye? Kilichonishangaza kafanyaje wakati funguo nayo mimi hapa? Robinson alimuonesha funguo ya gari Santana huku akishuhudia gari likipotea mbele ya upeo wa macho yao. Yaani wewe kweli bado sana kwenye fani. Unauliza funguo? Watu wana taaluma zao, hebu tufanye utaratibu wa kuwafukuzia bwana.
Santana alimshangaa Robinson baada ya kuuliza amefanyaje ili hali funguo nayo yeye. Umeona sana mnavyoweza kuwasambaza kama upepo wa kimbunga Jobo na kuangamiza kidogo kidogo. Nimeanza na watu wako wa karibu. Nimechukua gari lililokuwa linakupa jeuri mpaka kufika kwa mwenyekiti na kufanya naye ule umafia, lakini napenda kujulisha tu kuwa yeye pamoja na mke wake wako kukuandalia makao yenu wewe pamoja na Robinson. Ilikuwa ni simu kutoka kwa Jacqueline moja kwa moja. Hivi we, kabla hajamaliza kuongea simu ilikatwa. Shabash, nitakukamata tu hata yuko kuchelewa, lakini lazima tuwe hivyo. Haiwezekani Santana nionekane hayawani nisiyekuwa na thamani mbele ya wanionao. Aliongea hayo na kuchomoa sigara mfukoni na kuiwasha huku nyuma Robinson akiwa kavua koti lake, japo ilikuwa ni baridi. Pole sana Jasmine, Mungu bado ni mwema, anakupigania. Daktari Abasi aliongea baada ya kumpatia huduma Jasmine alipofikishwa pale hospitali na Jessica akiwa sambamba na Roberto, ambaye muda huo alikuwa hatuli mlangoni akisubiri taarifa gani yatakayoambiwa kwenye operation inayoendelea kwa mpenzi wake Titiana, ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Aise, kwa heshima ya mpenzi wa Roberto bibie Titiana, hebu tuweze kusubiri ripoti ya madaktari. Yanamaanisha kwamba hatuwezi kuendelea na simulizi yetu. Kwa wakati tunasubiri ripoti, hebu tutulie kidogo mpaka katika sehemu ya 10, na baada ya kupata ripoti hiyo basi tutaweza kuimaliza kabisa simulizi nzuri inayokwenda kwa jina Nitakuwa Mwenyewe. Kumbuka ikiisha simulizi itakuja simulizi inayokwenda kwa jina la Kwa Ajili Yenu Wanangu Nitamwaga Damu. Naamini mmeanza kupata picha nilichoambia mwanzo wa sehemu ya 9 kwamba Bi Elizabeth anakuja kuibuka na kundi moja hatari kweli kweli kutaka kumwangamiza Jacqueline kwa kuamini kwamba yeye na kundi lake ndio sababu ya yeye kupoteza watoto wake pamoja na mume wake kipenzi. Tayari kashampoteza Victor. Mustafa naye hatujajua mpaka sasa kama amepona au imekuwaje, lakini mzee Jerome tunaona ni mzima, lakini tunaambiwa kwamba yeye aliamua kulipa kisasi baada ya kuipoteza familia yake yote. Huko ndiko ni kwa ajili yenu wanangu nitamwaga damu. Ukisikia hivyo unaweza kusema kwamba ni Bibi Elizabeth ndo anasema atamwaga damu. Hapana, Jacqueline ndo anasema kwa ajili yenu wanangu nitamwaga damu. Ilikuwaje? Alipata mapacha wawili kwa kujifungua na mwisho Elizabeth akawaua, na ndipo aliposema kwamba kwa ajili ya wanaye atamwaga damu. Aliwapata vipi, kutoka kwa nani? Yote tunatoka nayo ndani ya simulizi hii, hivyo usikose sehemu ya 10 kuweza kujua. Lakini pia simulizi inayokwenda kwa jina la Bado Nipo Hai ina sehemu 5 tu, lakini simulizi moja kali kweli kweli. Unaipata SMix app kwa shilingi 1000 tu, lakini utaipata kwa shilingi 1500 ndani ya WhatsApp kwa nambari 0677 062012. Wakati huo huo itapatikana sehemu ya kwanza tu ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia ndani ya SMix app sehemu ya kwanza itakuwa ni free, lakini pia tutaiachia katika magrupu ya WhatsApp. Sehemu ya kwanza itakuwa ni free kabisa. Hivyo sehemu 4 utazipata kwa shilingi 1000 tu. Ni simulizi moja kali na bomba kweli kweli. Bado Nipo Hai, utakuwa na jambo la kujifunza ndani ya mkasa huo. Sitaki kudokeza, utapata dokezo ndani ya sehemu ya kwanza itakayopatikana free YouTube, SMX app, lakini pia WhatsApp. Tukutane katika sehemu ya mwisho ya 10, Nitakuwa Mwenyewe.